Kufuatia kupungua kwa misaada ya kitaifa na mabadiliko ya sera katika Marekani na Ulaya, Waziri Mkuu Musalia Mudavadi anatoa wito kwa bara la Afrika kufikiria upya mustakabali wake. Akizungumza katika kongamano la Africa Exchange jijini Nairobi, kunradhi, Mudavadi aliwahimiza viongozi wa Afrika kukumbatia ufanisi, kupambana na ufisadi na kufufua roho halisi ya harambee.
Mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi amesema kuwa Afrika lazima iache kutegemea misaada na kuanza kujenga mifumo endelevu na huru. Akizungumza kutokana na uzoefu wake kama waziri wa fedha, alisema kutembea dunia nzima na bakuli la kuomba ni jambo la kuaibisha. Alisisitiza kuwa kupungua kwa ufadhili kutoka Marekani si changamoto tu, bali ni fursa ya kubadili mitazamo, kuimarisha taasisi za ndani na kuwarejeshea vijana heshima yao.
Let Africa Exchange be more than just another conference. It is the birth of a movement, a commitment to doing things differently. We must build an ecosystem where solutions are not imported, but cultivated locally, where the wisdom and leadership of Africans shape our destiny.
Mudavadi alieleza kuwa Afrika imekuwa kwa muda mrefu sana ikitegemea mifumo ya misaada ya wafadhili inayozidisha utegemezi. Alitaka pawepo mabadiliko kutoka misaada ya muda mfupi hadi uwekezaji wa muda mrefu katika ubunifu, ujasiriamali na uwezeshaji wa vijana.
Support remains valuable. Africa must now leverage its ingenuity and partnerships to bridge the gap between its needs and available resources.
Kwa kuwa zaidi ya asilimia 70 ya wakazi wa Afrika ni vijana walio chini ya miaka 30, Mudavadi alisema mustakabali wa bara hili uko mikononi mwa vijana, lakini bila mitaji, ushauri wa kitaaluma na upatikanaji wa masoko, uwezo wa vijana unazidi kupuuzwa. Alitaka serikali na wadau wengine kujenga mazingira wezeshi kwa vijana kuwa waajiri, si waajiriwa pekee. Aidha, Mudavadi alionyesha wasiwasi kuhusu gharama kubwa ya kuendesha misaada barani Afrika, akiwataka wafadhili na mashirika ya hisani kupunguza urasimu na kuelekeza fedha moja kwa moja kwa juhudi za mashinani.
Transparency, accountability, and community involvement must become the cornerstone of modern philanthropy. Governments, private sector partners, and funders must work together to cut waste and ensure that every dollar delivers maximum impact to the target beneficiaries.
Kadiri misaada ya nje inavyoendelea kupungua, Kenya na Afrika zipo njia panda. Je, bara hili litaendelea kutegemea dunia ya nje au litainuka na kujenga njia yake ya mafanikio? Anyango Sylvia, Runinga ya KU.